Kwamba anataka kufungua mgahawa, ndugu yangu, aandalie watu vyakula pale, lakini anasema kwamba Tina sikatai, ndio anaweza fungua alike watu, lakini mke wangu alikuwa anataka kufungua hoteli, hajui kupika.
Ehe. Yes. Yes.
But the worst part ni kuwa mimi nampenda, sijui nimwambie aje.
Siandika watu wa kupika.
Anasema kwamba hajui amwambie vipi, si yeye ndiye anataka kuanza sasa.
Na tena unajua pia kuna sekta ingine tena, bibi yako akiwa mrembo sana.
Na mwachana na mambo ya urembo mnaye. Huyu mwanamke anataka kufungua restaurant.
Huwezi kubali aingie ujinga kwa hoteli.
Unajua budget, unajua budget hawana kubwa sana.
Kwa hoteli tena
So meaning akifungua ni yeye ndiye ataanza pale mwanzo kupiga.
Kama huna pesa tena itaenda ipotelee tena. Uko na right ya kusema.
So anasema kwamba anampenda sana, anasema kwamba to the extent kwamba anajua vizuri sana yani huyu hiyo talent hana.
Ama ajitafutie yeye mwenyewe pesa. Huyo mtu huyo mtu tena kitu anaogopa tena ni kunyang'anywa bibi.
Hiyo talent hana ya upishi hana.
Hakuna area tena ya kunyang'anywa bibi tena haraka kama kwa bana kwa hoteli.
Really?
Si ndio?
Eh.
Jared sababu anataka bibi yako leo atakula ugali samaki, kwake anakula tu ugali na cabbage.
Yes.
Kesho anakuja nakula sijui nini na kuku.
Atakuwa customer mzoefu.
Customer anakula tena vitu zingine. Eh?
Mpaka bibi anasema kwamba sasa huyu ndio mtu.
Huu ndio bwana.
Na hata si hivyo tu, hata tipa nawacha pale.
Mpaka umalizie tena yaani tena umaliza kula ugali na samaki, bado unaitisha pale sijui juisi ya sharubati, hata hujui ni gani.
Yeah.
Eh? Kumbe uko na nia ya mtu.
So yeye anashangaa atamwambiaje mke wake kwamba yani mke ameinsist anataka kufungua hoteli sana.
Mwambie tu uzuri.
Kahoteli tu kadogo. Sana anashangaa atamwambiaje?
Sio tena.
Unajua kwamba hii hata akifungua hii itaanguka hii. Hii itaanguka.
Tena unajua tena kuna watu wengine tena yani kuambia mtu kitu ni ngumu.
Ni ngumu.
Ula tu tena kama mwanaume.